Na unapaswa kufahamu ya kwamba kusiwe na soul tie yoyote ambayo inaweza kuathiri mahusiano yako na Mungu. Kusiwepo na aina yoyote ya aina hiyo. Kusiwe na soul tie yoyote ambayo inaweza kuathiri mahusiano yako na Mungu. Yaani mtu ambaye ni mtu wa moyo wako kiasi ambacho anaathiri mahusiano yako na Mungu. Haipaswi kuwa hivyo. Mungu kwanza, mengine yote yanafuata. Bwana asifiwe sana. Ninaeleweka hapo? Tuendelee jambo lingine, sababu za uchafu wa kingono. Nilikuwa nasema kuwa na kujiunganisha na watu wasio sahihi, ambapo nimeongelea mahusiano yasiyo sahihi, mahusiano yasiyo sahihi, alafu nikasema marafiki wasio sahihi, na nikaongelea miunganiko ya nafsi isiyo sahihi. Sababu nyingine ya uchafu wa kingono ni upungufu wa neno la Mungu. Upungufu wa neno la Mungu. Unajua neno la Mungu ni kisafishaji, ni purifier ya mioyo yetu ya ndani kwetu. Unapokuwa na upungufu wa neno, maana yake kutakuwa na uchafu. Tunasafishwa katika neno. Moja ya kazi ya neno la Mungu ni kututakasa. Kwa hiyo unapokaa na Biblia, unapokaa na maandiko, una study, unasoma, moja ya kitu kinatokea, unasafishwa ndani. Unasafishwa ndani. Alafu Biblia inasema kutoka moyoni ndio huwa vitu vinatoka. Kwenye moyo kuna hazina. Kwa hiyo unaposoma neno la Mungu unaingiza hazina njema, utatoa kilicho chema. Bwana asifiwe sana. Na au unapokaa kwenye makambi kama haya, utashangaa, inawezekana uliingia kuna namna una hali fulani ya uchafu, lakini kitendo cha kukaa na umakini wa kusikiliza, sio tu unajifunza, unasafishwa. Unasafishwa. Unatoka hapa, vitu ambavyo ulikuwa unaviona ni vya kawaida kuvifanya, ghafla vinaanza kuwa tena unaviona ni vichafu, wakati ulikuwa unaviona vya kawaida. Si unajua kuna watu makanisani wanaona tu kawaida kufanya kissing, kufanya deep kissing, wanaona tu kawaida. Yuko kabisa mlokole. Kufanya body touches. Mimi ni mwalimu wa vijana na najua wengine wananijia. Na wakati mwingine anakuja anafunika funika, mimi namuoji maswali magumu. Kwa sababu si anataka msaada. Namuoji magumu kabisa. Kwa hiyo najua kuna watu wengi inawezekana kweli hajafanya kitendo cha ngono, lakini matendo yote ya uchafu anayafanya na ana kawaida kabisa, anaona kawaida. Sasa moja ya kazi ya neno la Mungu ni kukuanza kukufanya uvione visivyo vya kawaida kwamba si vya kawaida. Kama unaona tu kissing na mtu na kijana ni kitu cha kawaida, ukweli ni kwamba ndani kuna uchafu mwingi. Ukikaa na neno utashangaa tu, hii kitu sio sawa. Labda uendelee tu kufanya moyo mgumu, lakini kuna namna pataanza kwa hii kitu sio sawa. Umekaa kwenye kambi kama hii, unatoka hapo kuna kitu tutaanza kuambia hizi chatting sio sawa. Hii chat sio sawa. Haya mazungumzo ya muda huu sio sawa. Hii sauti tunazowekeana usiku sio sawa. Inawezekana hakuna mtu amekwambia moja kwa moja, lakini kuna namna tu ukianza kuilegeza, kuna kitu kina unairudisha mwenyewe kibesi chako, unaendelea. Neno la Mungu. Neno la Mungu linaweza kumsafisha mtu. Ndio maana mtu kama hataki kubadilika, hataki kuokoka tuseme, lakini anapenda sana kusoma Biblia, muencourage aendelee kusoma. Atakutana tu na nguvu ya Mungu itambadilisha. Sababu neno la Mungu linaweza kumbadilisha mtu. Kwa hiyo ukiamua kuwa mtu wa neno, ukiamua kuwa mtu wa neno, kwa hakika atazaliwa kiumbe msafi.
Kwa sababu neno la Mungu limesafishwa, limepitishwa. Biblia inasema neno la Mungu limepitishwa, limejaribiwa mara saba kwenye tanuru, nalo limethibitishwa ya kwamba ni safi. Maanake yeyote atakayeliingiza moyoni mwake kwa dhati, lazima litamfanya kuwa safi. Na kimsingi niseme hivi, kila mtu hajafika kiwango cha mwisho cha usafi anachotakiwa. Kila mtu, hata anayehubiri hapa, kila mtu ni work in progress, kwa sababu kiwango cha usafi wa neno la Mungu, hakuna namna unaweza kuwa safi kiwango ambacho unapoingiza neno ule usafi wake usikufanye kuwa msafi zaidi. Ninaeleweka vizuri? Kwa hata kama mtu ambaye hana kiwango cha usafi kiko hapa, akawa anajilisha neno na kujilisha neno, huyu mtu kiwango chake cha usafi kitaendelea kupanda. Na huyu ambaye kiwango chake cha usafi kiko hapa, kila mtu anamuona msafi, huyu mtu akiwa na nidhamu ya kujilisha neno, kiwango chake cha usafi kitaendelea kupanda, kwa sababu kiwango cha usafi wa neno la Mungu ni kiwango cha usafi wa Mungu. Ninaeleweka vizuri? Kwa hakuna mtu ambaye amefikia kiwango cha usafi wa Mungu. Kupitia neno la Mungu tutaendelea kuwa wasafi na wasafi na wasafi na wasafi mpaka siku tunaenda kukutana na Mungu msafi. Kwa hakikisha una ratiba inayoeleweka ya kujilisha maneno ya Mungu kupitia kusoma, kupitia kusikiliza, kujiloeka kwenye neno la Mungu. Ukianza kujiloeka kwenye neno la Mungu, hata kama kuna tabia ngumu za kichafu zilikuwa zinakutesa, utashangaa zinaanza kujiondoa zenyewe. Bwana asifiwe sana. Kwa ukiamua kuwa na ratiba nzuri ya neno, utaona neno linakusafisha. Sababu neno linatusafisha. Amen. Huwa nasema hivi, ni sawa na chupa. Jaribu kutengeneza kwenye mawazo yako chupa ya maji ile ya kunywa, sawa? Tuondoe yale maji, tujaze maziwa, sawa? Alafu ile chupa yenye maziwa tuwe tunataka kuondoa maziwa tuweke maji ili yabaki maji. Njia ya kwanza ni kuchukua maziwa na kuyamimina, kuyamwaga yote, alafu na kujaza maji na kumwaga na kujaza ya pili. Ikifika ya tatu maji yatakuwa meupe kwenye chupa. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini hii njia hai work out sana kwa mfano ninaotoa. Njia ya pili ni kuamua kuiweka ile chupa chini ya bomba ikiwa wazi, alafu maji yaanze kuingia ndani ya chupa. Kinachohitajika kwenye hii ya pili ni uendelevu. Hii ndio njia inayofanya kazi zaidi. Kwa hiyo hata kama yale maji yanaingia kwa tone tap tap tap, maadamu ile chupa bado iko chini ya yale maji, mwanzoni unaweza usione kama yale maji yanabadilika, yale maziwa yanabadilika. Unaona tu maziwa tu, hamna kinachofanyika, maziwa tu. Lakini baadaye utaona kuna vitone vya maziwa vinatoka huku, vitone vya maji vinaendelea. Baada ya muda utaona yamekuwa maziwa mepesi. Baada ya muda utaona yamekuwa mepesi. Baada utaona yamekuwa maji yenye rangi ya maziwa. Baada ya muda utagundua yamekuwa maji meupe. Ndivyo ambavyo mtu aliamua kukaa na neno la Mungu. Na msisitizo ni consistency, uendelevu kwenye neno. Kwa hiyo jiwekee utaratibu wa kusoma neno kwa uendelevu kila siku. Jiwekee utaratibu wa kusikiliza mafundisho kwa uendelevu, kwa uendelevu. Baada ya muda lile neno litakubadilisha. Bwana asifiwe sana. Na iko hivyo hivyo kama tulivyosema wakati tunaongelea mazungumzo na kusikiliza. Aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha. Unaposoma neno la Mungu na kusikiliza, Mungu anasema na wewe.
Roho inakuingia, inakusimamisha. Inakusimamisha wapi? Itakusimamisha kwenye mapenzi ya Mungu kuhusiana na usafi wa kingono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usipuuze nafasi ya neno la Mungu kwenye maisha yako ya usafi. Amen. Namba inayofuata na nafikiri ni ya mwisho. Namna nyingine ambayo inaweza kumfanya mtu kuwa mchafu ni kwa njia ya kuruhusu mawazo mabaya. Mawazo. Mawazo. Mawazo mabaya. Kuruhusu mawazo mabaya. Ukiona action, kitendo chochote, tabia yoyote, hatima yoyote, huwa inaanzia kwenye wazo. Ukiona mtu ameharibikiwa, ule uharibifu ulianzia kwenye wazo. Ukiona mtu ametenda tendo baya, amefanya zinaa, ile zinaa iliingia kama wazo. Ukiona mtu amefanikiwa, yale mafanikio yaliingia kama wazo. Unajua, tunapaswa kufahamu kitu muhimu sana kuhusiana na mawazo. Mawazo sio kitu cha kimwili, mawazo ni kitu cha kiroho ambacho kiko simplified kimwili. Yaani ni kitu cha kiroho ambacho kimerahisishwa, ambacho kinaweza kuonekana kimwili au kufanya kazi kwenye mwili. Lakini mawazo sio kitu cha kimwili, ni cha kiroho. Na Biblia inasema ningaliwaza maovu moyoni mwangu usingesikia. Ndio maana maandiko yanasema atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa, mambo ya ajabu mno kuliko tuyaombayo au tuyawazayo. Kwa mawazo ni kitu cha kiroho kama vile maombi yalivyo kitu cha kiroho. Kwa hiyo tunapaswa kujua wazo zuri ni wazo la kiroho kwa ajili ya kusababisha jambo zuri la kiroho. Wazo baya ni wazo la kiroho kwa ajili ya kusababisha jambo baya la kiroho. Kwa hiyo wazo la kingono kimsingi ni wazo ambalo nyuma yake lina shetani au lina uharibifu wa kingono. Kwa hiyo ni lazima kulinda mawazo yetu. Sasa hizi pointi zinaendana, hii ya neno la Mungu, ile ya vitu tunavyosikiliza na hii ya mawazo, lakini zina umuhimu wa kuelezewa tofauti tofauti. Unajua, kila kitu unachokutana nacho ili kianze kufanya kazi ndani yako lazima kiwe converted to wazo, lazima kigeuzwe kuwa wazo. Kama hakijageuzwa kuwa wazo, hakiwezi kuingia ndani ya nafsi yako na hakiwezi kukuathiri kitabia. Kwa mfano, ili Ansi anichukie kwa sababu nimempiga kofi, sio hawezi hata nichukia kwa sababu ya kofi, atanichukia kwa sababu ya ili kofi limegeuka kuwa mawazo gani kwenye ufahamu wake. Ngoja nikupe mfano. Nikimpiga kofi pa, atasikia maumivu, si ndio? Alafu baada ya sekunde 10, 20 maumivu yataisha. Jaribu kufikiri lile kofi lisicommunicate chochote kwenye ufahamu wake, haitaathiri chochote mahusiano yangu na yeye. Yaani akalichukua ni kama alijipiga hivi. Unajua naweza nikajipiga hivi, nimeumia kimsingi, lakini hii inaingiza communication yoyote ambayo itanifanya ni react, si ndio? Lakini Ansi akanipiga kibao cha aina hiyo hiyo au kiko pungufu, maumivu yanaweza yakawa yale yale au pungufu, lakini hilo alilolifanya Likawa converted to wazo. Baada ya kuwa ameshanipiga na maumivu yameisha, kwani dogo amenionaje? Wazo linakuja, kwani yule dogo amenionaje mimi yule? Yaani mimi mtumishi wa Mungu, yule dogo ananikosea heshima kiasi hicho. Lakini hapo hamna masuala ya heshima tuseme, lakini ni nini? Ni wazo. Kwa sasa yale mawazo, ili wazo lolote lifanye kazi kwako, lazima ili action yote, kitu chochote cha nje kifanye kazi kwako, lazima kiwe converted to wazo, alafu lile wazo uliruhusu liingie, alafu lile wazo ndio lizalishe matatizo. Naeleweka watu wa Mungu? Naeleweka? Kwa mfano, kijana anamchukua binti, alafu anamwambia leo na nataka nikupe lunch mdogo wangu. Lakini huyo kijana sio ndugu yake wa damu, na yuko kwenye lika la kuoa, na huyo binti yuko kwenye lika la kuolewa. Lakini leo nataka nikupe lunch mdogo wangu. Anamchukua, anaenda naye mahali, anampiga menu nzuri. Menu kama menu ni kitu kinaweza kuwa neutral. Sasa shida inaanza wapi? Huyu binti akitulia, ile menu ikianza, ikiwa converted to mawazo. Yaani kwa wadada wote pale Covenant, ameniona mimi tu, inaingia. Itakuwa mimi ndio mtu wa moyo wake, inaingia. Ndio maana na siku ile alinipigia simu, ndio maana nikuta miss call ya saa 6. Atakuwa aliniwaza, akashindwa kujizuia, ikabidi anipigie simu, inaingia. Lakini kimsingi ilikuwa ni nini? Lunch. Sema lunch. Kwa kama unataka kuwa msafi, linda huo mfumo wako wa kuconvert mambo unayofanyiwa na opposite sex kwenye mawazo. Linda. Kwa sababu at some point kuna kesi zinaweza kutokea, alafu mtu akajikuta ameingia kwenye uchafu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ameshindwa kulinda namna anavyogeuza vitu kuwa mawazo. Na ile sasa ndio ikishazama, ikazama, ikazama, binti inaanza kumwamshia hisia. Akimuona anaanza kumuona special. Alikuwa anamwangalia mkavu hivi, lakini kuna namna akimuona anaanza kumgeuzia macho. Lakini ilianzia wapi? Kuna kitu kimeingia kwenye mawazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema hivi, roho yangu haitashindana na mwanadamu, kwa sababu mawazo yake yote ni uovu. Umewahi kusoma Mwanzo sura ya 6? Anasema roho yangu haitashindana. Maanake mawazo ya mwanadamu ni vitu vya kiroho. Kwa moja namna ya kushinda dhambi za kingono, linda mawazo yako. Hivi unajua technique ya picha za ngono ni iko wapi? Ingekuwa kama tunavyoangalia haviconnect na mawazo, tungekuwa salama. Lakini wakati mwingine unachoangalia, unajua ubongo wetu umetengenezwa kama kamera. Yaani ukiangalia hivi una capture pop, unahifadhi. Kwa nini ukiniona leo, baada ya mwezi au miaka miwili ukiniona tena unanikumbuka? Kuna mawazo yanakujia. Maana yake kila unachotazama kinarekodiwa mahali, na lengo la kurekodiwa ili baadaye uweze kukitazama kimawazo. Usahau hiyo kitu. Ukitazama picha za ngono, amnaga tu nimeangalia yakapita, kuna mahali imerekodiwa. Alafu baadaye huwa mawazo yanakuja kuhusiana na vitu ambavyo ulivitazama. Mawazo sasa ndio huwa yanapeleka mtu pabaya. Kwa hiyo linda unachokiwaza. At some point kwenye dunia tunayoishi kuna vitu tutaona ambavyo vitataka viingize mawazo mabaya. Usilikumbatie wazo baya. Kuna mtu mmoja alisema, huwezi kuzuia ndege kupita juu ya kichwa chako, lakini una uwezo wote wa kumzuia ndege asitengeneze kiota kwenye kichwa chako. Huwezi kuzuia wazo baya limepita, pop, umeona kitu wazo baya limepita.
Huwezi kuzuia, lakini jifunze kutoliruhusu lile wazo. Yaani iwe inapita tu pa, ikipita, ikitaka kuanza kukufikirisha usifikiri, kwa sababu tunapaswa kufahamu mawazo sio kitu ambacho mtu hawezi kukicontrol. Mawazo ni kitu ambacho unaweza kucontrol. Yaani unaweza ukaamua kabisa, no, simfikirii yule mtu, naanza kufikiria kitu kingine. Sasa moja ya namna sahihi ya kushifti mawazo ni kujaza sasa neno la Mungu. Unapojaza neno la Mungu, neno la Mungu pia huwa linaenda linasafisha eneo hili la kuwaza kwetu. Kwa kama tunataka kuwa salama, lazima tulinde namna tunavyowaza. Ninaamini ninaeleweka vizuri. Kwa kuwa makini na vitu ambavyo unajilisha, kwa sababu vitapelekea kuwa na mawazo fulani. Vitakupelekea kuwa na mawazo fulani. Na huku kwenye mawazo ndio kwenye chanzo cha uharibifu. Kwa kwenye mawazo, kwa sababu ni ndani ya moyo kimsingi. Ndio maana Biblia inasema moyo wangu ungaliwaza mabaya. Kwa kama mtu akitaka kuchafua maji vizuri, anaenda kuchafua wapi? Kwenye chanzo. Na kama mtu akitaka kuchafua, shetani akitaka kuchafua maisha yako, anachafua mawazo yako. Linda mawazo yako. Ndio maana Yesu akaiweka kiugumu zaidi. Akasema, mmesikia imenenwa ya kwamba mtu asizini, si ndio? Lakini mimi ninawaambia, yeyote atakayemwangalia mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Maana yake unaangalia mwanamke alafu ndani yanajengeka mawazo ya zinaa, alafu unaanza kuya entertain na kuyakumbatia. Mwisho wa siku yatakupelekea kwenye uzinifu wa unaanzia moyoni na mwisho itaenda kwenye kitendo. Kwa hiyo mawazo yetu tunaweza kusema ndio source, ndio chanzo cha maisha yetu. Uko ulivyo kwa sababu ya namna ambavyo umewaza pia. Uliwaza uje hapa, tunakuona hapa. Wazo lilikujia. Kwa hakika ni wazo. Taarifa tunazozipeleka, taarifa zote tunazipokea huwa zinageuzwa kuwa wazo. Kwa hiyo unapoona tangazo la semina, ndani yako inageuka kuwa wazo. Wazo unaanza kujiuliza, hivi niende kwenye ile semina au nisiende? Nitachoka, lakini nina jambo fulani nilimalizie lile. Usiende. Alafu mwisho wa siku unasema, ngoja niende. Lakini ni nini? Lilianzia kwenye wazo. Alafu baadaye tunakuona umetafuta nauli, umekuja hapa na tunakuona hapa. Kwa maana yake vitu vingi vya maisha yetu vinaanzia kwenye mawazo. Na kila kitu unachokiona kuna mahali kilianzia kwenye wazo. Hata hili jengo naliona lilianza kwenye wazo. Kwa hiyo moja namna ya kulinda maisha yetu ni kulinda mawazo yetu, kwa sababu maisha yetu yanamiminika kutokea kwenye utu wetu wa ndani, mawazo yetu. Mawazo yetu yanatupelekea kufanya machaguo ya kila siku. Machaguo yetu ya kila siku ndio yanatujengea programs za huku ndani, alafu yanatujengea tabia, alafu yanatujengea hatima. Bwana asifiwe sana. Kuhakikisha unalinda mawazo yako. Na kulinda mawazo kimsingi sio kuyafanya empty. Mawazo ni kitu huku ndani tulivyokuwa designed, hatujawa designed tusiwaze. Hem, jaribu kutokuwaza. Hakuna namna. Kuna kila muda utakuwa unawaza kitu. Huwezi kukaa yani kama tu liputo huko ndani, vacuum, uko empty. Wazi chochote. At any time kuna kitu utawaza. Kwa kulinda mawazo sio kutokuwaza, ni kuhakikisha unajifunza kuwaza vitu sahihi. Na viko tu vingi. Unaweza ukawaza neno la Mungu. Umewaza hiki, umewaza. Baadaye ukimaliza unasema hivi kesho nifanyeje? Hivi ile biashara yangu niendesheje? Hivi nifanyeje nipate wateja? Hivi unawaza tu, unaamua kuwe na series ya mawazo sahihi na unaenda na kitu na unawaza. Ni kulinda mawazo ni kujifunza kuwaza kwa makusudi. Kujifunza kuwaza Kwa makusudi. Na unajua moja ya kitu sisi wa upande huu tumepungukiwa kuwaza. Yaani sisi hatukaagi na kuwaza. Namna kabla ya kufanya jambo ukae na kuliwaza, nifanyeje lile jambo, kulifikiri. Na ndio maana wakati mwingine hatuoni matokeo mazuri. Kwa kulinda mawazo sio kukaa empty, kwa sababu minds zetu hazijaumbwa kukaa bila chochote cha kuwaza. Kwa ipe mind yako kitu cha kuwaza cha usahihi. Kwa leo nitawaza hiki, nitawaza na hiki, nitawaza na hiki. Kwa nitakaa, nitaanza kufikiria kuhusiana na jambo fulani. Baadaye nitaanza kufikiria. Usipofanya hivyo utajikuta unawaza kila kinachokuja. Lakini ukiwa umejaza neno la Mungu sana ndani, ni rahisi pia kuwaza neno la Mungu. Ukiwa umejizuia kuangalia vitu vya kipumbavu, unakuta pia ni rahisi kutowaza vitu vya kipumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tuyajaze mawazo yetu na mawazo mazuri. Sio tu sahihi kusema najizuia nisifikiri kuhusiana na chochote kibaya. Wakati unajizuia kutofikiri chochote kibaya, jifunze kufikiri kitu kizuri. Jifunze kufikiri kitu kizuri. Chagua kufikiri kuhusiana na kitu kizuri. Wangapi wanaifahamu Wafilipi 4:8? Nataka tusome hiyo. Wafilipi 4:8. Wafilipi 4:8. Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 8. Anasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yote yaliyo ya kweli, sema ya kweli, yaliyo ya staa, sema ya staa, yaliyo ya haki, sema ya haki, yaliyo safi, sema safi, yenye kupendeza, sema yenye kupendeza, yenye sifa njema, wema wowote, sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Hii ndio guidance ya neno la Mungu. Huu ndio mwongozo wa neno la Mungu wa mawazo. Mambo yote yaliyo ya kweli. Mtu amesema wewe amekusema kitu si cha kweli, amekusingizia. Jiulize, hivi hili jambo ni la kweli, sio la kweli? Usipoteze muda wako kuliwaza. Yaani amenionaje mimi ananisingizia jambo kama hili? Usipoteze muda kuliwaza. Anasema mambo yote yaliyo ya star, ya heshima, vitu ambavyo ni vya heshima, usipoteze muda wako kuwaza. Yaliyo ya haki ndio ya wazi. Vitu ambavyo si vya star usipoteze muda wako kuwaza. Vitu ambavyo si vya haki usipoteze. Yaliyo safi, maana yake hapa ndio usafi wote. Kitu chochote kina uchafu ndani yake usipoteze muda wako. Yenye kupendeza, visivyopendeza usipoteze muda wako. Sifa njema ndio tuwaze. Hata ukimwaza mtu, mwazie sifa njema. Usiwaze tu mambo mabaya aliyokufanyia. Kuna mambo mazuri alikufanyia. Kuna watu wamelelewa kwenye familia fulani, kasoma mpaka kamaliza chuo kikuu, na ile familia haikuwa baba yake wala mama yake, walikuwa ni walezi. Ni kweli kuna vitu walikuwa wanamtendea, inawezekana sio vizuri, lakini ndio wamepita pale, wamemsomesha mpaka chuo kikuu. Huyu mtu amemaliza chuo kikuu, kila akiiwaza ile familia anawaza siku ambayo akupewa chakula mchana. Huyu mtu ana matatizo. Awazi degree aliyoipata kupitia pale, anawaza siku ambayo aliamshwa saa 10 alfajiri kufanya kazi wakati watoto wa nyumba wamelala. Awazi kwamba inawezekana kule walikuwa wanamuandaa. Kuna vitu vingine tunavitreat kama mateso, lakini kimsingi vinatuandaa kuwa bora. Kuna vitu vingine tunavitreat kwamba yule mtoto anapendwa zaidi, lakini vinamharibu. Sasa kwa mfano, unakaa kwenye nyumba unalelewa na watu labda sio wazazi, alafu kuna watoto wa nyumba ile lika lako, alafu inafika siku labda amwendi shule Jumamosi, wanakuamsha wewe saa 11 kufua, wanawaacha watoto walale mpaka saa 4. Na hilo unachukulia ni mateso. Unafundishwa tabia njema. Hiyo ndio tabia njema. Kimsingi yule mzazi kama angekuwa anajua kama lengo lake ni baya kwako, angekuacha wewe ulale hadi saa 4, akaamsha watoto wake saa 11 wafanye kazi. Lakini unashangaa huyu mtu amepita mazingira hayo, Yuko tu kuwaza, yani wale walikuwa wananiamsha kila siku saa 11. Amesahau mazuri, ndo alimsomesha hadi chuo kikuu. Mambo yote yaliyo mema. Jifunze kuwaza mema kwa watu. Amen. Sifa njema. Alafu anasema ukiwapo wema wote, ikiwapo sifa nzuri yoyote ya tafakari. Lazima uweke viwango vya vitu unavyoviwaza. Amen. Kama unataka kushinda tamaa za kingono na kama unataka kuwa msafi kingono, usiruhusu kutazama vitu ambavyo vitakupelekea kuwaza uchafu. Usiruhusu kutazama vitu ambavyo vitakupelekea kuwaza uchafu au kusikiliza vitu vya aina hiyo, kwa sababu kwa hakika mwili wako na hisia zako zitaenda uelekeo wa mawazo yako. Linapokuja swala la usafi wa kingono, moja ya kitu ambacho tunapaswa kufahamu ni vita ya kiufahamu. Usahau hilo. Usafi wa kingono kuna namna ni vita ya kiufahamu. Na ndio maana Biblia inasema tukiangusha kila mawazo. Si ndio maandiko yanavyosema kuhusiana ngome, vita vyetu sio hatushindani kwenye mwili, tunashindana juu ya kinyume na hizo ngome. Alafu anasema tukiangusha kila mawazo. Kwa hiyo moja ya vita ya usafi wa kingono inahusisha vita ya kimawazo. Kisha unashinda mawazo machafu. Amen. Nimemaliza. Naomba usimame tumshukuru Mungu. Tumefika mwisho wa hili somo na mimi nasikia nimemaliza kile ambacho kilinileta hapa kwenu. Kwa hiyo naamini Mungu atatupa tena nafasi wakati mwingine. Funika macho yako tu, mwambie Mungu asante. Mwambie tu Mungu asante kwa neno lako. Asante kwa kila ambacho nimesikia. Katika jina la Yesu Kristo. Naomba mtu wa keyboard aweke hapo, anipigie, apige keyboard. Siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Bwana wangu, siku zote,